Hi guys, it's Harriet again, your host here at Tuchanuane Kanairo. I'm now back with the other story that I had told you about. From my previous story, ile story nilikuwa nimewapatia about safe days, nilikuwa nimewaambia nitawaambia reason why my boobs are big and condition gani imecause zikuwe hivyo. So guys, it's a condition yenye imeaffect watu wengi huko nje, like girls kabisa, hadi wamekosa confidence ya ku face the world. But I will talk about it today. Maybe hii story inaweza ku encourage somebody out there. Inaweza pea tu pia nyinyi wenye hamjui hiyo condition ina exist, mjue hiyo condition iko and you understand such people. So hii condition inaitwa gigantomastia. It's called gigantomastia for women na gynecomastia for men. Kuna pia wanaume huko nje utapata wako na breasts, unashangaa, ai, how comes a man has breasts? So it's a condition yenye ina affect pia men na women. Sasa for women unapata somebody has extra big breasts kabisa, hata anaenda hadi kutafuta bra anakosa. So hiyo condition huwa inakosiwa na mostly puberty, genetics, na pia ina happen pia after mtu akisha give birth. So I will talk for the condition for women. Ya men, I'm not so much informed, but I know their condition is called gynecomastia and it's also there. So for me, I will start with my story, how I realized I have the condition and how I was able to deal with the stigmatization. So mimi nili grow up like a normal child tu vizuri. High primary yote I was okay. Hadi nikimaliza class 8 sikuwa na any boobs, like I was very flat. Nikiingia high school form 1 pia nilikuwa tu sawa. So nikiwa form 2 when I started my periods, that's when my boobs started growing. My boobs zika grow abnormally big. They didn't grow like kama zile za mademu wengine ati unasikia kakitu huko kagumu, then kauchungu, zinaanza kudevelop tu hivyo pole pole. Zangu zilicome tu once, like ni kitu tu ilikuja once, yani ni kaa ilikuwa imejificha mahali ikatokea tu. So they came once tu zikiwa tu kubwa. So I was like, wow, how comes boobs zangu zimegrow hivi tu once then zimekuja zikiwa kubwa? It was so different from the other girls, but hiyo time bado sikuwa najua anything at gigantomastia or anything. So me I knew kabisa ni normal, only that ziko kubwa. So I dealt with that situation, ilikuwa hard. Alafu hiyo time my dad alikuwa na issues na job, so hakuwa poa financially, so he had to take me to a day school. Hata kama nilikuwa nimeitwa a very good high school, I was not able to attend because ya finances. So alikuwa amenipeleka tu day school. So na day school najua tuko mixed girls and boys, so it was not easy with my condition. Unapata tu kuna boy mmekosana, anaanza tu kukwambia we kwanza uko na big boobs and stuff. Alafu nikitembea tao ilikuwa too hard cause nilikuwa na have kudeal na makanga, wanashika, wana comment tu vitu zao tu, like unapata tu they are there very arrogant. Wanakuangalia wanakuambia, ai, hizo zote, hizo zako zote ni zako madam. Ati kwani uko na boobs kubwa aje? So ilikuwa so hard for me kudeal na hiyo stigmatization. Tena unasonga kidogo unapata mwingine anakuambia, ah, wewe umetoa ball, umetoa ball ndio maana boobs zako ziko hivyo kubwa. So ilikuwa hiyo kitu inani stress, yani in my heart mpaka nauliza God, kwa nini tu mimi niko tu hivyo? Kwa nini mimi nili have big boobs? Kwa nini hao watu wanaongea hivyo without knowing like ni nini imecause? So nilikuwa naenda home kwa bedroom najifungia, nalia. Nalia, yani nashindwa sasa how will I deal with this situation. So my sister mwenye nilikuwa namfuata, yeye ndiye alikuwa na experience sana juu sasa yeye pia hiyo time alikuwa anasoma Nyabururu Girls, but pia juu ya hiyo story ya finances akahave kutolewa, akaletwa day school. So tulikuanga na yeye, so yeye angesikia tu venye nilikuwa naambiwa and stuff. So nikilia tu, yeye tu ndiye anani comfort, ananiambia wewe usijali, hiyo ni creation ya God, hakuna kitu unaweza fanya about it. So it was not so easy for me, but nilideal tu nayo hiyo time yote. Nikafika tu point, yani hadi sometimes ningevaa bra mbili.
Imagine wearing two bras ndio at least niweze kuzihide, like niweze kuhide hiyo stigmatization, niweze kufanya au watu waache kuongea tu venye walikuwa wanaongea, at least ni look normal. But bado sometimes hainge hide. Alafu unajua ukivaa bra mbili utapata kuna ingine iko huku juu, ingine iko huku chini. So ilikuwa hard, like ilikuwa hard kudeal nayo. But sasa with time nililearn kuishi na hiyo condition, nika accept tu chenye watu wanaongea huko nje inani hurt, but nasema hakuna kitu unaweza fanya. So nikaendelea tu hivyo kuishi na hiyo condition. Pia time venye ilienda, at least mwili ikaanza kukua kubwa juu I was pia tiny. Nilikuwa tiny alafu na big breast, so unaweza imagine tu venye nilikuwa nakaa. So with time pia mwili ikaanza kugrow, at least zikaanza kubalance, unaweza ona sasa mwili iko pia, hata kama boobs ni kubwa, at least ilikuwa inaficha kiasi. So mi nikalearn tu kuishi na hiyo condition hivyo. Nikienda campus watu wakani accept, unapata tu kuna mwingine anakuambia you have good, great boobs, like watu wana appreciate, unasema oh, kumbe hii kitu pia inaweza kuwa na positive side. So mi nikalearn tu kuishi nayo, like nikaona tu ni kitu normal. So ili get point yenye sasa nilijua niko na gigantomastia is when now the boobs became so heavy and so painful that sasa nilikuwa nasema enyewe I need a solution. So nika have kwenda hosi juu hata ukiangalia hapa hivi on my shoulders it's like imeingia ndani na way. So like unajua the heaviness, unajua this thing is big, like it's heavy kabisa. So unaweza imagine hanging like kitu kaa 5 liters on your shoulders like every day, every day. So inakuwa strenuous, unafeel yenyewe hapa hivi ni kama umebeba, so hapa pia pana strain juu ya hiyo weight. So inafanya ukuwe ni kama umeingia ndani, ni kama una dislocate. So wakati niliona nimefikia hapo, I called my parents nikawaambia yenyewe sasa sidhani it's normal, it's getting to another level yenye sasa imeni affect kabisa mgongo, like unapata hata I can't sit like this. I need like nikae hivi nipate something to support me juu inakuwa so painful. Unasikia tu ni kama mgongo ina dislocate kabisa, inaachana cause now the weight imeipull, it's pulling you down, like ama ukae hivi, like you need to find a way yenye utakaa ndio ukae comfortable. So nilikuwa na experience this, naamka usiku mgongo inaniuma kabisa, nalia, nasema wa this is not normal. So when I called my parents, they were ready to support me, wakaniambia niende hosi niongee na daktari kwanza tujue kama we know kabisa what's the cause, wajue kama kunaweza kuwa na anything. So I first went to a doctor kwa mtaa tu kwa Penda Hospital. Nikaenda hapo hivyo daktari akani advise niende kwanza nione doctor mwenye ana deal na breast anifanyie x-ray ajue kama kuna anything. So after hapo ndio nikaenda Kijabe Hospital. Kijabe went, I sikuweza kupata specialist, nikapewa appointment ya kurudi. But now I never went back to Kijabe. I was advised niende ni Kenyatta. My mom akanituma Kenyatta to one of her doctors niende anione, aone kama kuna venye wanaweza nisaidia. Cause Kijabe nayo niliambiwa niende hiyo, nikienda direct nitaenda kufanyiwa surgery cause that's the only treatment. So nikaenda Kenyatta, nikaona gyna, akani examine, akaniangalia. That's when he ruled out I have the condition gigantomastia. Gigantomastia treatment yake, the main treatment ni surgery. So the surgery ndio itasaidia kureduce the size, at least iweze kurudisha the breast back to normal. But now the doctor akaniambia pia kuna medication. It's not like the medication will work 100%, but the medication itasaidia kureduce the growth. Itaweza kukill the hormone that is causing the growth, at least iweze kunisaidia ni reduce hiyo growth. So I went for the medication. The medication pia ilikuwa so expensive. I had to take it for 3 months. But unfortunately sikumaliza the 3 months. I took it for like 1.5 months. I realized a few changes, but now I can say the pain is not there the way it used to be. The heaviness has reduced, but now surgery is the major treatment. Now surgery, it's not something cheap. It's so expensive.
But now the reason why I've brought out this story, it's because I want to help someone out there. Kuna tu dem mahali hadi anajifungianga kwa hao, hataki watu wamuone. Anavaa tu like something, vitu big tu, hataki watu like wa realize how big her breasts are. The first thing unafaa kufanya ni kujiaccept. Una learn tu kuishi na ya condition, unajua tu hivi ndio kuko. Ukipata do, you can do the surgery. The surgery is very safe. Ukipata do, unaweza ifanya. Pia kuna foundation huwa ina handle hiyo situation, inajiita Gigantomastia Foundation. Unaweza wa reach out, like pia wanaweza kusaidia. So usikae huko nje tu ujifungie useme mimi breasts zangu ni kubwa, like it's not normal of course. Unajua unatembea huko, mimi natembeanga huko nje naangalia like 100 people, najipata kwa the 100 people I'm the unique one, like mi ndio niko tu na different size of breasts. But this is a condition, si ati inaua, ni venye tu your breasts are big. So ukilearn tu kujiappreciate, ukilearn tu kujiaccept, unaweza ishi na hiyo condition. Pia ukitaka tu kufeel you want to change everything, unaweza fanya the surgery. So nimeongea tu huku hiyo story tu to help someone out there. Najua tu kuna watu wanaface hiyo stigmatization. Unajua stigmatization is really bad, inaweza fanya hata mtu acommit suicide. Unapata tu mtu anaenda anakaa tu peke yake akifikiria, afikirie the words amesikia huko nje, akiambiwa madamu hizo boobs zote ni zako, mbona umetoa ball, ndio maana uko na hizo. So unapata tu mtu anakuwa in a condition, I can't handle that pressure. So guys, wenye tu mko huko nje, treat hii condition tu kama condition yoyote. Ukiona tu mtu ako hivyo, don't judge. Usiaiambie huyo mtu anything before ujue what that person is going through. So hiyo ni condition watu wako nayo huko nje, people are dealing with it, watu wanasuffer, watu wako stressed, watu huend up hadi kuwa na depression cause of that, cause mtu hata unapata anataka kuvaa nguo fulani but haezi juu sasa inamlimit. Unataka tu mtu anataka kuishi life fulani but inamshinda. So guys, if you are out there dealing with this condition, usijali, usiogope, that's you, that's how God created you. Unless you are very sick, imekukosia problems, you need to go see a doctor and find a way. Maybe you didn't know it's a condition, and maybe you are in a position even to do the surgery, only that you didn't know this is a condition. Yeah, gigantomastia, it's a condition, and it's a condition that can be reversed. So guys, that was my story. You need to know more about gigantomastia. You can reach me down there on the comment section. Unaweza pia to my email, we connect, we talk about this. You want to talk to people out there about it also, you can reach us on our email, tuchanuanekanairo@gmail.com. So that's our story, and especially that's my story. So guys, I will leave it at that today. Mnaweza subscribe to our channel, mlike, mshare. I give out shout out to my director Peter Ndishu. Nikiomba tu next time, as in muwatch tu, muwatch kabisa, msubscribe, mshare, we need your support. Thank you guys.